Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea nafanyiwa shughuli ya kuchanwa chanwa kuhakikisha kuwa kwa njia moja ama nyingine napendeza, na hii inakuashiria ama inakuletea mubashara zaidi kuwa tuko katika kaunti ya Mombasa, eneo la Mikindani, tunapozungumzia Triple S. Triple S ni moja kati ya pala ama spa ambazo zimeweza kuvutia zaidi, na leo tumeamua sisi kama Talanta Mwanza Media ndani ya kipindi cha Kapu la Uchumi tuweze kupiga ziara hapa, tuweze kutangamana na wafanyakazi, mmiliki wa hapa pamoja na wanafunzi ambao wako hapa.
Ziara yetu ndani ya Triple S iling'oa nanga majira ya saa 8 mchana na kudumu kwa zaidi ya masaa 5, ambapo tulishuhudia kipindi cha mtihani kwa vijana wanaopata mafunzo hapa.
Kila Friday huwa tunafanya mtihani hapa. Niko na wanafunzi wanafanya full course ya hairdressing, eh. Nikisema full course, wanasonga nywele, wananyoa, wanafanya massage, wanachora maina, wanafanya kila kitu yenye naendana na hairdressing.
Kwa muda huu tuligundua kuwa kinachoendelea hapa ni zaidi ya mafunzo ya tasnia ya urembo, kwani shughuli hii ni mwendelezo wa juhudi za wakfu wa LYNNE SHOSAHA katika kuikwamua jamii na kwa mara hii kuwapa vijana ujuzi zaidi.
Nilianza hii mambo ya training kwa sababu ya zile vitu yenye nafanya kwa community. Niko na CBO za single mothers na wajane, na hao ndo watu wenye huwa napea first priority kusaidia wale watoto wao wenye wako nao, at least wapate skills, wapate vitu wenye wanaweza fanya kusaidia wamama wao nyumbani. So nilipoanza nikaona wamekuwa na interest ya kukua mahali hapa na wameendelea vizuri. Sasa hivi sasa niko na wanafunzi wapya, si wale tu wale wangu wenye huwa nawafundisha. Maybe kuna mtu analeta mtoto wake anamlipia kila mwezi, na pia niko na watoto wa single mother wangu na wajane pia wenye nimejitolea kuwasomesha. Yeah.
Kwa majina naitwa Aisha Changawa. Nimekuwa hapa kwa mwezi mmoja saizi na naweza sema I can do anything saizi, kusonga, kufanya chochote. Pia imenipa ile nguvu sasa, hata mtu akasema you are a client, I can do anything.
So mimi nilikuja hapa kupata hii mambo na ujuzi wa kusonga because ni kitu naweza kujiemploy mwenyewe, it's a self employment. So nikienda pale nje, nikienda kufungua my own salon, naweza include pia hiyo biashara yangu yenye iko nyumbani, juu sahii naifanya nyumbani, sina mahali kwenye nimeiweka, so juu na deal na online. Sasa naweza nikifungua pia itakuwa at least pia ile business yangu iko stable hapo hivyo pale inakaa. Si lazima nianze kuadvertise na nje, ama pia naweza kuadvertise but at least I know kuna mahali kwenye watu wakiingia wanaweza iona.
Kulingana na maafisa kutoka shirika la SHOFCO ni kwamba upekee wa Triple S ulivutia pakubwa wao kuteua sehemu hiyo kuwa moja ya vituo vya mafunzo.
Sisi kama SHOFCO kuchagua service provider hatuchagui tu, tunaangalia ile passion ya mtu na community. Manake sisi kuleta wao vijana kufundishwa na service provider, hatumleti tu kwa ajili ya kuleta, tunataka ule service provider naye pia aweze kuenda extra mile kando na ile ambayo SHOFCO ina offer, na ndio maana tulimchagua Madam Weekly Obongo kama service provider wetu, manake tumeona ile kazi yake ambayo anafanya na vile ambavyo anafundisha watoto wa kisichana inapendeza sana.
Sisi kama SHOFCO tumekuwa tukisaidia vijana sana, na most of the youth tunawapatia chance kuchagua chenye wanapenda. So hatuwezi lazimisha kijana haja some kitu yenye hataki. Ndio maanake unapata wasichana wengi wanachagua cosmetic, na kuna vijana pia wanaamua waende kusomea vitu kama mechanic, electrical. So chaguo ya kijana ama mtu yoyote chenye ametaka, sisi kama SHOFCO ni kazi yetu kuwaongelesha akuwe radhi chenye anataka kusoma, awe amependa natoka moyoni, ndio akienda kule asiwe akienda akiacha akienda akiacha, awe anaenda siku zote anasoma mpaka amalize.
Niko hapa Triple S. Mimi ni na mzazi mmoja peke yake na nyumbani na mama. Nilikuwa tu nyumbani namsaidia mamangu, lakini nilivyosikia kuwa kuna Madam LYNNE wasaidia wazazi wenye wako single mothers, Nikaangalia venye pia mimi na mamangu iko single mothers na Madam LYNNE wasaidia wa single mothers, nikaona acha niende nikapatia ujuzi. Nilikuwa hapa kwa mwezi mmoja sasa hii, nilikuwa siwezi songa Abuja, Abuja pencil, Abuja bandika, kama hivi kuchora, lakini sasa nashukuru Mwenyezi Mungu naweza chora, naweza songa Abuja bandika.
Hapa there's a difference the way they are welcoming the client, and hata wao the way they are talking to the client, they are doing it well and perfectly.
Kwa majina naitwa Deborah Mandi. Niko hapa siku ya leo kwa sababu kuna msichana wangu alijiunga na hii group ya TRIPPLE S na ako hapa kutengeneza mambo na urembo. So nimekuja leo, alikuwa kuna hii kuchora, ndo nimekuja kuchorwa. Mimi ningependa kushauri vijana wajiunge na hii miradi ya youth ya SHOFCO kwa sababu wanasaidia vijana wengi, si wasichana peke yake, hata wanaume pia wanapata usaidizi hapo. So wakijiunga hapo wataepuka mambo mengi ya nje, watakuwa at least wanapata ujuzi na SHOFCO inawasaidia ikishirikiana na TRIPPLE S.
Kwa hii intake ya August nilipata kukuwa na partnership na SHOFCO. Waliniletea wanafunzi watatu ambapo wanawalipia kila mwezi. So nimeona hao ndo watu wa kwanza wenye tumeshikana nao mkono, na nimeona kuungana nao imesaidia hao wanafunzi kwa kipao cha mbele sana. Na pia saa pia mimi upande wangu jinsi ninavyosaidia community, nimeona zile pesa wakitoa inanisaidia pia kukimbia hapa na pale kwa njia za community, hata pia naweza nikaongeza hii saluni ikakuwa kubwa zaidi. Kwa miaka 2 ijayo naona nitakuwa mbali sana, na siwezi sema hasa ni mimi peke yangu, nikishikana nao wafadhili ndio naona nitafika mbali zaidi. Kama watu watajitokeza venye SHOFCO wamejitokeza, kwa sababu hapa venye unaona ni padogo, but niko na mali kwengine kwa massage room yenye pia kuna wanafunzi pia wako huko. So still nahitaji mali pakubwa zaidi kwa sababu watu wengi wanazidi kujitokeza kulingana na venye nafundisha hawa wanafunzi, wanaenda wakiambiana. Ile elimu yenye wanapata hapa wamependa zaidi. Yeah, so huenda ikakuwa congested zaidi mpaka nikashindwa kuaccommodate wale wengine wenye wanaweza kuwa na interest ya kukua mahali hapa. So kama kutakuwa na mfadhili yoyote mwenye pia anaweza jitolea nipate mahali pakubwa kushinda hapa, nitashukuru zaidi.
Kwa nia ya kuweza kuijenga jamii, umeona juhudi ambazo zinawekwa na mashirika tofauti tofauti ikiwemo LYNNE SHOSAHA Foundation kwa ushirikiano na SHOFCO. Na siku ya leo tumepitia ndani ya TRIPPLE S na umeweza kujionea mengi zaidi. Hizo ni baadhi ya stori nyingi ambazo tutakuwa tunakuandalia katika kipindi cha Kapu la Uchumi. Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka kaunti ya Mombasa, eneo la Mikindani, jina langu ni Ndala Francis Dennis.